Welcome again to my YouTube channel. Subscribe, like, share, comment. Today niko na ule ule tu msanii wetu wa nguvu wa power, anaitwa Slogan Quiver. Tumepatana na yeye huku mtaa, so tunataka tumfanyie hii interview ya venye gengeton juu imerudi, atu explainie vizuri venye itaenda. Msanii, mambo vipi?
Poa poa.
Kwaje?
Ko freshi.
Masiku mingi bro.
Siku mingi bana, siku mingi.
Unafanyanga nini?
Mi bado niko mtaa, bado napiga mangoma, bado nashughulika bana na industry.
Sasa umefika wapi bro?
Sahi tuseme nimefika far.
Aha.
Sahi place imeenda. Chris Brown kwanza nikushukuru by the way, umefanya niende place far. Sahi niko mbali, sahi siko ile place, sahi niko mbali.
Sasa waambie watu wangu wa subscribe, wa like, wa share.
Manzee, before everything, manzee, like, manzee hii channel yake u like, subscribe, share. Manzee huyu msee amefanya nifike place far, unajua ni mori wangu, like, to subscribe, to share. Si ndio? Let us share.
Waambie tumetoka mbali man.
Tumetoka mbali, by the way, tumetoka far. Umetukumbuka kutoka ile episode ya kwanza ile ya kuintroduce Troopers Gang. Like tumeintroduce, tumefika far, like yeah guys, let's support this, tumsupport.
Ah, sasa ambia watu, nataka uambie watu wewe umefanya gengeton, umefanya urban. Si ndio? So uambie kwa hizo ngoma mbili, hizo nini mbili, juu venye gengeton iliisha, akina nani wakaingia na maurbanton, una get? So na wewe tukasikia bado umetoa ngoma ingine ya urbanton. So ilikuja aje ukatoka kwa gengeton?
First thing, first tuseme one thing. Kitu kwanza mimi nilikuwa msee wa gengeton kutoka kitambo, kutoka everywhere, like mimi nilikuwa msee wa genge, napenda gengeton, hiyo ni vibe inajulikana. So gengeton ni vibe inaitwa, hiyo ni jina inajulikana kutoka kila place, like urbanton ni stuff ime create up. Urbanton ni kitu ime come up. So gengeton, wacha tuseme gengeton is the real music. Gengeton is the real music. Kama kuna ngoma ya ukweli ni genge.
Sasa itakuja iwache nini? Itakuja iwache urbanton.
Yeah, genge itapita urbanton na mbali sana. Na mbali sana. Cause urbanton ni tuseme ni improved genre. Ni kama wanachukua genre fulani wana improve. Kuna hii dancehall, hii genre ya dancehall. Wamechukua hii beat za dancehall sijui ni nini, wana create up ina come up na thing. But gengeton ni genre ya origi. It's an original genre. Guys, keep continuing support gengeton. Gengeton ina grow. Kuna tumeona kina Ethic wame come up. Ethic wamerudi na wame create ngoma fulani ukitaka. Wame create something hata ukifeel unaisikiza, unasikia ni kitu original, something original. Then kuna Ochungulo family, they have come up. Walikuweko but wamerudi. They have come back. Ochungulo wame make up something else inaitwa hii stuff inaitwa zero pressure. Zero pressure ime come up. I think ime make up something. So gengeton, urbanton, I think gengeton is the real thing. Genge ni kitu real.
Haya. Niko na swali ingine hapa. Iko hivi. Wewe nataka wewe sasa wewe mwenyewe. Hebu tuguzie ngoma yako gengeton moja yenye ulifanya.
So genge nimechapa mingi, slogan moja.
Moja, nataka moja.
Okay. So nitachapa hii moja inaitwa ni ya nani? Ya future nime future Indian Goddess. So inaitwa Luku ndo moto fashion ni yake. Ni wawili chagua moja yake. Na ni moto chambua babake iko solo nauliza nani yake. Ni ya nani na ini ya nani? Ni ya nani na ini ya nani? Ni ya nani na ya atirada na madenge mastipa mini reje. Slogan akipanga na dai kuwa panga nacheza na wajinga inuki tingika kando na birika wala zituchizika kushoto nikishada kulia nikijaba na senda ni madiva madenge wamejipa wanadeni nitalipa ai wanadeni nitalipa like genge ni real.
Okay. So wewe uko na kitu gani mpya unafikiria kutuletea kwa
Kitu mpya ni genge. Kitu mpya ni gengeton. I'll produce nothing apart from genge. Me like mi ni mgenge mi mwenyewe. Yeah,
na ilikujaje kawe ni mgengeton ukaingia kwa urbanton?
Unajua place tumefika, una vibe na stuff inatokea.
Place tumefika Kenya, una continue, unaendelea na kitu yenye like kitu kikame up unaendelea nayo. Urbanton is something like kila msee angerhyme nayo. Urbanton tungerhyme nayo sisi wote, sema urbanton iko sawa, like ndo tukasonga nayo juu ndo ilikuwa. Gengeton ilifika mahali ikapigwa pause.
Haya. Hiyo urbanton yenye tulisikiza mlifanya na demu. Anaitwa aje?
Shikina Karen.
Haya, hiyo ni urbanton. Gengeton unataka kufanya na msanii mgani?
Gengeton, I think I like wanaitwa Sailors. Sailors to the top. Napenda Miracle Baby, like napenda hata Ochungulo Family, Nelly the Goon, everybody like Gengeton na feeling ikuwa flavor, like hiyo ni flavor origi.
Sa hii mwaka utatuletea ngoma ya gengeton very soon ama?
Very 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 soon, by the way guys, very soon mkachap tuna come up na gengeton moja hatari. Tuna future by the way, msanii mnapenda. It's a guy that you love, a guy that you actually mna follow up by the way.
Alafu nataka uambie bogi yenyu ya Troopers na waonanga mkiwa wasi kadhaa.
Yeah.
Wasalimie, gozia hawa mamuri wako salamu bana.
So kabla hata nianzie kila kitu, by the way nisahau mtu wa kwanza kusalimia ni Msoto, anaitwa Msoto. Msoto Less, big up guy. Msoto by the way ni msee mmoja. By the way ni msee tumegrow naye kwa industry.
Na huyo Msoto nataka uniletee kwa interview. Sijui atakuja siku gani.
Okay, Msoto ata come up any day. Msoto big up kwanza. Huyu msanii mkubwa by the way, is a great artist. Huyu ni msanii amenifikisha far, amenifunza a lot. Msoto by the way ni msee amegrow like ni wa Troopers Gang. Yeah, ata come up any day. Msoto big up, big up. Boy Kata, we are three. Troopers Gang ni wase watatu.
Pia mimi huyo ni county hapo.
Okay.
Nilikuanga dancer wenyu.
Sawa sawa mkubwa, kuna Boy Kata, kuna Msoto, na sasa kuna mimi Slogan Quiver. We are three of us, like tuna grow up big.
Na mbona uni count?
Kariz Brown, Kariz Brown, big up, big up Kariz Brown, big up to Msoto Le. Msoto by the way akana studio zake by the way for now. Akana studio yake, ana shoot video, ana shoot photo, photo studio, inaitwa Msoto Le Studio. So guys, wacha tu pull up, like ukidai video, ukidai photo, una link up to Msoto Les. Msoto Les Studios. Iko big up. Big up my G.
So guys, watu juu unasikia tumetoka mbali. Wakianza kutoa ngoma ya kwanza, hata siwezi sema tulikuwa tuna grow aje juu. Hata tulikuwa tuna dance ngoma 20, ilikuwa 2020.
2019, 2019 that is.
Ngoma ingine tulidance yanga.
Odi ya genge, inaitwa Odi ya Genge. Ati form kucheza kigenge, form kucheza manyege, kukata waroro wasenge. Ngoma ni kali lazima iwajenge. Dumba ni noma inachezwa na odi. Odi imeshika warazi wa rege. Dance imeiva imepikwa imeshika ai.
My favorite song.
Your favorite song that is.
Yes, hiyo ngoma naipenda sana.
Odi ya Genge, Odi ya Genge ilikuwa Odi ya time Odi imekuja.
Sasa.
Odi ilikuwa imegrow up like tukakaa tukaona pia kunafaa kuwa na Odi ya Genge, si ndio? Like tuka create up something, nika bring up Odi ya Genge.
Okay.
Yeah man.
So guys, to subscribe the Troopers Gang.
Troopers Gang.
To subscribe, to comment, to like, to share. Alafu tufike hapo the Bullet Family.
Yeah.
Nyumba ya kila mtu. Tupatane hapo hivyo. Ma interview zetu zote tunapatana hapo na kina Slogan, Msotole, tuna subscribe, tuna like, tuna share. Tunaongea mingi, tunawaletea wasanii wengi, tuna hivyo tu. So subscribe, like, share. Waambie kitu ya mwisho.
So kitu ya mwisho nitawashow guys, like mtu support. I think guys mkitu support tutafika place tunataka kufika. Na mkitu support like we reach the destination. Troopers Gang is a vibe, like wacha nikushow, sijui kama kuna gang nyingine yoyote inaweza fikia Troopers Gang. Troopers Gang we are far guys, like kubalini tu kutusupport, like share our videos, like subscribe to our channel Troopers Gang hapo YouTube. Then follow this guy, this is the Bullet Family. Like manzee huyu msee ametutoa far by the way, huyu msee ametufikisha hapa penye tuko, ametusaidia tukagrow tukajulikana. So guys, it's upon to you, like subscribe.
Na simuachilii. Hawa ni mabeshte wangu, sitawaachilia. Hadi tunaenda pamoja, una get?
So lazima tufike mahali tunataka, eh? Hii mwaka ni yetu.
Yeah. So thanks, umesikia pia like God ametusaidia, ametupe platform, the Bullet Family. So guys, keep following us, subscribe. YouTube, Troopers Gang, TikTok, Slogan Quiver 254. Bado kuna Msoto, Msoto Lace, kuna FB wanaweza ni follow Slogan Quiver. Yeah guys, keep connected. Mimi naweza tu show tu wa subscribe na wakubali ngoma zetu tu, watu support tu, and I know we'll go far.
Ane.
Yeah.
Okay, thanks. Kati hiyo kitu bana.